Peleka wapi? Sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa maana maneno ya Mungu ni afya, ni uzima, ni taa, ni mwangaza, ni wokovu, ni ukombozi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni kila kitu, ni maji, ni chakula, ni ulinzi, ni uponyaji, chochote kile chenye unakihitaji. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linaweza provide. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema siku moja, kila mtu kama una kiu, kila mwenye kiu na aje anywe. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu unahitaji uje ununue bure, so ununue na hela, njoo mnunue bure, mpate vitu vizuri kuliko ambavyo mnafikiri ni vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa maneno ya Mungu, yani watu duniani wangejua. Bwana asifiwe sana. Yaani dunia nzima inahangaika kutafuta sufficient. Bwana asifiwe sana. Yaani ulimwengu mzima sasa hivi hautafuti kitu kingine chochote zaidi ya ile sufficient. Bwana asifiwe. Yaani kuna kitu fulani kinaitwa utoshelevu wa nafsi. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kitu fulani ambacho nafsi, yaani kuna hali fulani ya maisha ambayo watu wengi wanaitamani, lakini ile hali wao wanaitafuta kwenye sehemu tofauti. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri wengine wataitafuta kwenye fedha, wataitafuta kwenye wanawake. Kuna watu wameoa wanawake wengi, wanatafuta ile sufficient, lakini wakishapata wanawake wanakuta pia kile kitu kiko pale pale, kuna kitu kinadai. Bwana asifiwe sana. Wanatafuta kwenye mastarehe ya kila namna, wanaenda kwenye makasino, kwenye ulevi, kwenye maburudani, ma entertainment, mamichezo, lakini kuna kitu wanataka, kuna kiu ndani. Bwana asifiwe sana. Ambayo hiyo kiu haijazwagi na kitu chochote isipokuwa uwepo wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hawezi kuwepo mahali popote pale bila neno lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukipata mahali ambapo pana neno la Bwana, hapo pana uwepo wa Mungu, hapo ndipo mahali ambapo unaweza ukapata utoshelevu. Hapo ndipo mahali ambapo unaweza ukatosheka, ukasikia raha, ukasikia kwamba hapa maisha ndiyo haya. Yaani hutakaa uone thamani ya maisha, hutakaa uone thamani ya kuishi usipomjua Kristo na kuexperience uwepo wake na kuwa na fellowship naye au kuwa na mahusiano naye nini binafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye ndo anaweza kata kiu ya mwanadamu. Kila mwanadamu ana kiu fulani, na hiyo kiu wanafikiri inapatikana kwenye fedha, kwenye wanawake, kwenye nini. Ndio maana kama uko hapo unafikiri kwamba ukioa au ukiolewa, umeona bwana, ndio kwamba kuna ile hali fulani ya utoshelevu itaondoka maishani mwako kutokana labda upo na mtu, ujue hapo umekosea. Bwana asifiwe sana. Anaweza kutoa utoshelevu wa kweli kwenye maisha, ukaridhika, ukajisikia satisfied. Yaani ukafika mahali ukaona fedha hazina maana. Unajua kwa nini watu wanatoa? Unajua Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 na 19, Biblia inasema alivyoingia kwa Zakayo, Zakayo akatoa, yani vitu vyake vyote, akasema Bwana, yani umekuja kwangu nasikia raha, kila kitu natoa nawapa maskini. Umeona, yani akagundua kwamba yani vitu ni furaha na amani nilikuwa naitafuta kwenye fedha, nikifikiri nikijilimbikizia mahela ndio nitakuwa na amani na furaha. Bwana asifiwe sana. Akagundua sio, huyu ndo mwenyewe. Hii ni kile kitu nilichokuwa nakitafuta siku zote ni nini? Ni wewe Bwana. Kwa sababu hiyo nimegundua fedha na mali zote hazina maana yoyote kama wewe nini haupo kwenye nyumba yangu. Ndio maana alivyoingia kwenye nyumba mle, Biblia inasema Yesu akasema wokovu umeingia nyumbani humu leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ndiye mwenye analeta thamani ya maisha, anakupa ladha ya nimepata neno zuri, asante Roho Mtakatifu. Ladha ya nini? Ya maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu ndiye mwenye anatoa ladha ya nini? Ya maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wana fight, wanahangaika kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuikata hiyo kiu. Lakini hiyo kiu hakuna mwanadamu, mwanamume, wala fedha, wala chochote kinachoonekana wala kisichoonekana chenye kinaweza kufanya nini? Kuikata hiyo kiu ya maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo kiu inaweza katwa na mtu mmoja tu, jina lake anaitwa nani? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo basi leo nina neno hilo dogo kwa kutoka eti dogo, na neno hilo la nzuri kutoka kwa Mungu ambalo naamini litakubariki. Bwana asifiwe sana, na litakuinua. Kwa hiyo nataka mwambie tu jirani yako kwamba hautatoka hapa vile jinsi umeingia. Kabisa. Yaani hakuna mtu anaweza ingia kwenye uwepo wa Bwana akarudi vile venye alikuwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwanadamu aliyewahi kukutana na Yesu hivi akabaki vile vile. Maisha yake lazima alibadilika, kufikiri kwake kulibadilika, mwenendo wake ulibadilika, hali halisi ya maisha yake ilifanya nini? Ilibadilika. Kwa sababu huwezi, yani haiwezekani ukakutana na Yesu hivi maisha yako akabaki vile vile. Paulo alikutana na Yesu akabadilika kabisa, matabia, maisha yake yote, mitazamo, kila kitu kiliondoka, hata yale magamba. Biblia inasema alikuwa na magamba kwenye macho kwa jinsi za roho, yakafanya nini? Yakaondoka. Kwa sababu gani? Amekutana na nuru halisi imtiayo kila mtu nini? Nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Petro alipokutana na Yesu maisha yake yakafanya nini? Yakabadilika. Bwana asifiwe sana.
Hakuna, haiwezekani ukakutana na Yesu huyu tunayemhubiri alafu maisha yako yakabaki vile vile, fikra zako zikabaki vile vile, tabia zako zikabaki vile. Yaani haiwezekani. Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 6 kwamba haiwezekani sisi ambao tumeifia dhambi tukaja tena kuishi. Yaani haiwezekani. Ukikutana na Kristo lazima dhambi itaondoka wapi? Maishani mwako. Hakuna chembe yoyote wala ladha ya dhambi tena itabaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako anaingia yeye aliye mtakatifu. Kwa ule utakatifu wake, maarifa yake, ufahamu wake na ile hisia zake zinaingia wapi? Zinaingia ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi nasikia raha kumhubiri kwa sababu ninajua amefanya nini kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninaamini kama aliweza kufanya kwenye maisha yangu, naamini kwenye maisha yako anaweza kufanya, kwenye maisha ya mume wako anaweza kufanya, kwenye biashara yako anaweza kufanya, kwenye huduma, kwenye chochote chenye unafanya, huyu mwanamume ukikutana naye, Bwana asifiwe sana, atabadilisha, atafumua fumua mifumo yote, ataipanga upya. Bwana asifiwe sana. Yeye ndio mtengenezaji, yeye ndio amefanya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Vitu vyote Biblia inasema vimefanywa kwa nini? Kwa yeye na kwa ajili yake viko. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ninapenda kumhubiri kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua alichokifanya kwenye maisha yangu. Kuna vitu ameondoa, kuna mitazamo nilikuwa nayo zamani ameondoa, kuna tabia nilikuwa nazo zimekaa ndani yangu akaondoa, akanitengeneza upya, akanifanya kuwa mtu wa thamani. Bwana asifiwe sana. Leo ni watu wananiona mimi ni wa thamani, lakini mimi uthamani wangu haukuwepo ndani. Huu uthamani amenipa nani? Amenipa huyu Bwana wangu ambaye ninamhubiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana mimi ninamhubiri na ninamuomba Mungu kila siku. Naomba Mungu, kama utaniheshimu tu mimi Isaac katika kitu chochote, mimi nipe heshima ya kuzibeba hizi habari. Unajua Biblia inasema kwenye Isaya 50 na ngapi? 50 na ngapi Isaya? Ile tusome kwanza. Mimi naipenda hiyo Isaya. Ndio neno ambalo huwa nalisomaga. Naomba Mungu, mimi hapa niko tayari. Bwana asifiwe sana. Isaya 50 na ngapi? 53 mstari wa 8. Biblia inasema kwa kuonewa na kwa kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye simulia? Hebu sema atakaye simulia. Biblia inauliza ni nani atakayefanya nini? Atakayesimulia maisha yake. Nani atasimulia shuhuda zake? Nani atashuhudia habari zake katika watu wengine? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna watu Mungu anawatafuta katika siku za leo. Unajua watu wanazaliwa, watoto wetu tunawakuza, tunawapa akili kwamba ili uje kuwa mtu mzuri lazima uje kuwa engineer, lazima uje kuwa mchungaji, uje kuwa mwalimu au sijui rubani au sijui nini. Tunawatengenezea all these big visions. Umeona bana? Lakini hakuna wazazi wanaweza wakawatrain kuwafundisha watoto kwamba kuna kazi ya thamani sana ambayo Mungu anatafuta watumishi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kukawa hakuna nabii katika Israeli katika siku za Samueli. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa nini? Lilikuwa adimu, hakuna ufunuo, hakuna watu wakawa wanaishi, kila mtu anaishi kufuata nini? Njia yake. Bwana asifiwe sana. Bwana, kama kuna vitu Mungu anatafuta katika siku hizi za mwisho, Biblia inasema Mungu anatafuta watu watakaozibeba habari hizi njema za ufalme, kwa sababu ndizo zimebeba majibu ya kila kitu ambacho wanadamu wanapigania kutafuta huko wapi? Huku duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu anatafuta watu ambao wanaweza beba hizi habari, wanaweza beba huu ushuhuda wa Yesu Kristo kwa ajili ya kuupeleka kwenye mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe uko hapa mzazi, kweli wazazi, mimi nimeona wazazi wengi hata makanisani watoto wao wakikaa nao nyumbani, bwana ukisoma engineer, unajua sijui uje kuwa mchezaji mpira wa maisha. Unajua sio kwamba uwaforce, unaambia bwana kuna kazi nyingi duniani. Wewe unaona watu wanapenda kufanya nini? Kuna kazi hizi unaweza kumfundisha neno la Mungu, ukaanza kumuonyesha na mtoto kaanza kumtendea, kumbe kuna kazi hii inawezekana, hii ni kazi kabisa, Biblia inaita kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hizi ni habari za pekee sana. Yaani Biblia, yaani ushuhuda huu ndio umebeba majibu ya kila tatizo huku chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai, umeona ndani yake Kristo ndimo mmesitirika hazina zote za nini? Za hekima na maarifa. Zipo huko. Lakini sasa Mungu anatafuta watu ambao wanaweza wakazifukua, wakazitoa zikaingizwa kwenye fahamu za watu, afu utashangaa vile dunia itafanya nini? Itabadilishwa. Ndio maana shetani anapiga vita sana, anapiga vita watumishi. Kusoma Biblia ni tabu, kumfukana Mungu ni tabu. Kwa sababu gani? Sababu shetani anajua ukikana hichi kitabu vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana, matokeo yake anaelewa. Haleluya. Haleluya. Basi twende, hilo sio kwamba tu lilikuwa ndio neno, hiyo imekuja tu, sijui imetokea wapi, lakini neno ambalo Mungu amenipa linatoka kwenye kitabu cha Waamuzi. Kama unaweza kufika pale pamoja nami, Waamuzi sura ya 14.
Ya sura ya 14 kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi kipo kwenye Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nitasoma pale mistari baadhi, lakini hii chapter wote tunaijua, ni chapter ambayo Samson alikuwa amekuwa sasa mkubwa, ameshaanza kuwa na madhihirisho ya vipawa na karama za Mungu zinatenda kazi ndani ya maisha yake. Na siku moja akamfuata mzee wake, baba yake, akamwambia, baba, bwana, nimekuwa nimeenda huko kwenye nchi ya Wafilisti, nimekuta kuna binti amenipendeza sana macho yangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka mshuke huko mkanipe ili mfanye nini niweze kumuoa. Baba yake akamwambia, kwani mwanangu, ni kwamba katika Israeli na katika ndugu zangu wote huko umekosa huko mtu binti mzuri ambaye atakuoza mpaka ukaoe kwa Wafilisti hao ambao umeona hawajatahiriwa? Samson sababu alimpenda sana yule binti, akamwambia, baba, bwana, mimi yule binti amenipendeza macho yangu sana. Yaani yule mimi sina maweni, yaani hilo mimi hata usijadiliane na mimi. Mimi nachotaka tu ndio kufanya nini? Kanifanyie mpango mimi nimpate. Kwa hiyo kweli baba yake na mama yake wakakubali, wakachukua naye, wakawa wanashuka sasa kuelekea huko Timna katika nchi ya Wafilisti kwenda kwa ajili ya kuweza kufanya process hizo za kulipa posa na nini na kufanya zile sherehe za kuweza zile za tamaduni za nyakati hizo kwa ajili ya kama send off fulani hivi kumkabidhi Samson kiuhalali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Samson hakuchukua tu mke kwa sababu tu anaweza akachukua. Alifuata nini? Alifuata utaratibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama umekaa na mtu hajaoa au hajaolewa, mwambie ufuate utaratibu wa kuoa au kuolewa. Kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Samson na akashuka yeye na mama yake na baba yake wakaenda huko Timna sasa, wakateremka. Biblia inasema wakateremka Timna. Lakini sasa walipokuwa njiani wanashuka, kuna kitu kikubwa sana Samson ambacho alikifanya, na hicho kitu alichokifanya kikampa kitu fulani ambacho ndicho kilichotumika kwenda katika hiyo nchi ya Wafilisti, nako akakifanya, akauliza watu vitu fulani hivi wakashindwa kumjibu. Baadaye yule mke au yule mtarajiwa ambaye alikuwa ndo ameenda kule kwa ajili ya kupewa amuoe. Bwana asifiwe sana. Akatumiwa kwa ajili ya kujua hizo siri zilizo ndani ya moyo wa Samson. Bwana asifiwe sana. Samson alikuwa ni weak kwa wanawake. Yaani Samson alikuwa akikaa mbele ya msichana anaweza hata akamsahau Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni jitu lenye nguvu sana, lakini akikaa na msichana ambaye anampenda moyo wake yuko tayari hata kumwacha Mungu kwa ajili ya kuvunja amri au sheria za Mungu kwa ajili ya wanawake. Bwana asifiwe sana. Ndivyo jinsi alivyokuwa. Alikuwa mnadhiri, alikuwa very powerful, lakini alikuwa na madhaifu fulani hivi. Haleluya. Na Biblia inasema Samson akateremka Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kuoa mwanamke kwa Wafilisti hao wasiotahiriwa? Samson akamwambia baba yake, mnipatie huyu kwa maana amenipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala nani? Israeli. Bwana asifiwe sana. Ndipo sasa mstari wa 5, ndipo Samson na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamngurumia. Hebu sema mwana simba akamngurumia.
Mwana simba akamngurumia.
Ewa, hapo ndio sasa tunaweza tukaanza kujifunza neno la Bwana. Biblia inasema ndipo Samson na baba yake, mstari wa 6, roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Umeona? Mstari wa 7, basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samson sana. Kisha baadaye akarudi ili kumtoa yule mdada sasa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Nyuki wengi na nini? Na asali. Bwana asifiwe sana. Akatoa asali mikononi mwake akaenda mbele, huku akila. Alipokuwa akienenda, akawafikiria babaye na mamaye, akawapa nao wakala. Lakini hakuwaambia ya kwamba ameitoa hiyo asali katika mzoga wa simba. Bwana asifiwe sana. Sasa tunafahamu kwamba kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Kutoka, Mungu aliwakataza sana wana wa Israeli, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, kwamba mzoga wowote usiguse. Yaani ukigusa mzoga wowote unafanya nini? Unakuwa najisi, hata kama ni wa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Sasa Samson alifanya kitu cha ajabu sana. Sasa sijui ni kwamba alikuwa hajui neno la Bwana au vipi, mimi sijui, lakini alifanya vile jinsi alivyofanya kwa sababu Samson alikuwa ni mtu mgumu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye akishaamini hivi ni hivyo, mbadilishe hata kama wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Samson akakuta ule mzoga wa ule simba mwenye amemuua, ule mzoga umefanya nini?
Umetengeneza kule ndani, nyuki wamejaa, wametengeneza nini? Masega mle, kuna asali inadondoka hivi ute ute. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema alipoona ule mzoga, kwa sababu hajamwambia baba yake, bwana baba, nimeua simba, nimefanya nini? Hakuambia chochote. Kwa akaenda akakata yule sega akala, afu akachukua sehemu nyingine akapelekea baba yake na nini? Na mama yake. Laiti kama baba yake na mama yake wangejua ile asali au yale masega walikuwa wanakula yalikuwa yanatoka katika mzoga wa simba. Yaani nataka nikuhakikishie ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni marufuku kwenye sheria nani? Ya Musa. Bwana asifiwe sana. Sio kama tunaenda pamoja. Sio kama tunaenda pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeona mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi tena hapa? No. Mstari wa kisha baadaye akarudi ili kumtwaa. Sasa huyu mstari wa 9 sasa akatoa asali akaenda mbele huko akila. Alipokuwa akienenda akawafikia baba na mama akawapa nao wakala, lakini hakuambia kwamba ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba. Basi babaye akamteremkia huyo mwanamke Samson naye akafanya karamu huko, kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya siku hizo. Basi ikawa hapo walipomuona wakamletea wenziwe 30 wawe pamoja naye. Samson akawaambia, mimi nitawategea ninyi kitendawili. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kitendawili. Sema tena kitendawili. Umeona? Kama mnaweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitambua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Umeona, mavazi 30 ya nini? Ya kitani na mavao nini? Mengine. Umeona? Alafu lakini msipoweza kunionyesha, ndipo hapo ninyi mtanipa mimi mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Basi wakamwambia, haya, tega kitendawili chako ili tupate kukisikia. Naye akawaambia hivi, katika huyo mwenye kula kikatoka nini? Chakula. Hiyo ndo mahali ambapo nataka tusome hiyo ili ujue imetokea wapi. Bwana asifiwe sana. Umeona Biblia inasema katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, na katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Nao katika siku 3 hawakuweza kukifungua hicho kitendawili. Kawa kwa siku ya 7 wakamwambia mkewe Samsoni, mbembeleze mumeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, tusije tukakuteketeza moto wewe na nyumba ya baba yako. Je, mmetuita ili mpate kuichukua mali yetu? Je, sivyo? Umeona? Basi mkewe Samsoni akalia mbele yake akasema, wewe wanichukia tu watu wangu, nawe hukuniambia mimi. Naye akamwambia, angalia, sikumwambia baba yangu wala mama yangu, nami nitakwambia wewe. Naye akalia mbele yake hizo siku 7. Wakati ulioendelea karamu yao, basi ikawa siku ya 7 akamwambia. Umeona bwana? Hebu sema ikawa siku ya 7 akamwambia. Wana wa watu wake hicho kitendawili, nao watu wa mji wakamwambia siku ya 7 kabla ya kujua kuchwa. Yani ile siku ya mwisho, yani siku ile ilikuwa yani imebaki masaa machache sana, muda waliopewa wa kukitengua kitendawili upite. Huyo ndo Samson akafunua kile kitendawili kwa yule binti alitaka kumuoa. Afu yule binti akifikiri yule binti yuko upande wake, kumbe yule binti alikuwa anataka kuenda kukifunua kwa wale ambao Bwana asifiwe sana walikuwa wamemwagiza ndugu zake. Umeona bana? Kwa hiyo akamwambia ni kitu gani kilicho kitamu kuliko nini? Asali. Eka hiyo kichwani. Namba 2, ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hapo ndipo nataka tuanze kujifunza kwa dakika hizi ambazo nitakuwa nazo. Na akawaambia kwamba mkulima na mtamba wangu, akajua hapo. Baadaye wakaja wakamwambia bwana hivi na hivi na hivi. Kwa Samson akakasirika baada ya kujua kwamba wamejua, lakini akajua wamejua ni kwa sababu ya nini? Ya yule mke ambaye alikuwa anataka kumuoa, ndio alienda kuwaambia. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa hapa ndipo nataka tujifunze sasa. Hichi ni kitendawili. Umeona Biblia inasema katika huyo mwenye kula. Hebu sema katika huyo mwenye kula. Ehe, kikatoka nini? Chakula. Bwana asifiwe sana. Yaani mwenye kula, yani kuna nguvu, yani kuna mtu au huyo simba au huyo mnyama ambaye mwenye amezoea kula watu. Sasa kutoka kwake badala aje yeye kula watu, Bwana asifiwe sana. Watu wakala kutoka wapi? Kutoka kwake. Sasa maandiko, sasa mimi nataka tuanze kujifunza tu kwa kifupi. Nataka tujifunze kwa kifupi kwa kile ambacho Mungu alinipa kukitazama kwenye hii chapter siku moja wakati niko ninasoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na usije ukasahau, na Biblia inasema, Biblia inatafsiri Biblia. Sio ndio tunafahamu hicho kitu? Kuna the law of interpretations of scripture. Bible interpret Bible. Biblia itafsiri na akili za watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunatafsiri maandiko kwa kutokea maandiko ili upate kile ambacho Mungu ameficha kwenye nini? Kwenye maandiko. Ndio maana Biblia inasema huyu jamaa Samson aliwapa siri, alikuwa na kitendawili. Na hicho kitendawili ukiweza kukitatua, ukiweza kukifumua, ukiweza kukifungua mbele zake Samson, Samson atakupa nini? Atakupa mavazi mangapi? 30 ya kitani. Mavazi ya kitani kwa sasa hivi sijui nikikwambia ni suti za gharama za shilingi ngapi. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Ni mavazi ya gharama. Ukisikia kitani safi, mavazi walikuwa wanavaa makuhani, yaani mavazi fulani ya heshima ya nyakati hizo. Bwana asifiwe sana. Na Samson alikuwa hana uwezo kabisa kwenye benki account yake, alikuwa hana uwezo wa kuweza kuwapa hayo mavazi, wala alikuwa hana nini, hana hela. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Samson alikuwa na uhakika hakuna mwanadamu wala hakuna mtu mwenye anaweza tatua au fungua kile kitendawili chenye ambacho alikuwa nacho yeye alichokipata kutoka katika maisha yake ya nini, ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Samson anawaambia wale wa jamaa, anawaambia bwana, mkiweza kunitatulia kitendawili hiki, mkiweza kukifungua tu na kunipa majibu yake, nitawapa mavazi 30 ya kitani safi, na pia nitawapa na nini, mavazi 30 mengine ya nini, ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Samsoni anawaambia kwamba mimi hapa nitawapa hizo vitu. Kwa akawa na ujasiri, anajivuna, anasema hamjapata bado. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale majamaa, kwa sababu walikuwa wameshaingia kwenye nini, kwenye makubaliano, mkijua, hebu sema mkijua. Muulize jirani yako, unakijua kitendawili cha Bwana Yesu? Bwana asifiwe sana. Unajua Biblia ni kitendawili. Kuna vitu Biblia inasema ufahamu mwema huwa unaleta nini? Unaleta upendeleo. Mungu tunamtumikia. Mungu tunamtumikia ameficha vitu kwenye maandiko. Bwana asifiwe sana. Mungu anapenda kuficha nini? Vitu. Sijui kama tunaelewana. Mungu anapenda kuficha vitu ndani, na mwenye ataweza fungua hizo vitu, mwenye ataweza fungua hiyo mihuri. Unajua hata Kristo mwenyewe alifungua mihuri mingapi? 7 kwenye kitabu cha Mungu. Kristo. Bwana asifiwe sana. Wakati Yohana ameenda mbinguni kwenye kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema hivi, Yohana alipofika kule akaona kitabu, na kile kitabu ndani yake kilikuwa kimebeba habari ambazo hizo habari zilikuwa ni za muhimu, zinahitajika, lakini zimefungiwa, hakuna mtu anaweza kuzifungua. Na hizo habari zisipofunguliwa, wote sisi tunafanya nini? Tunapotea. Kwenye kitabu cha Ufunuo wote tunajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana akalia huko mbinguni, akalia, akasikia uchungu tumboni, akasema ye. Sasa wale wazee 24 walioketi kwenye mbele kwenye baraza la Mungu wakamwambia unalia nini? Akamwambia kile kitabu pale, kile kitabu pale naona ndicho tunachokihitaji. Kile kitabu kina vitu vinavyohusiana na hatima za maisha yetu. Kile vile vitabu ndio vina taarifa, vina vitu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya kutoka kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sasa ni nani atakaye tena kimefungwa na mihuri 7? Hebu sema 7 seals. Mihuri 7. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wazee 24 kumbe nao wenyewe walikuwa wamebeba habari njema, wakawa wanayajua mawazo ya Mungu, wakamtia moyo Yohana, wakamwambia usiogope, usilie, kwa maana mwana-kondoo ameshinda ili aweze kupata kuzifungua mihuri 7. Na kwa sababu hiyo sisi leo tunaishi kwenye maisha ya ushindi, ni kwa sababu kile kitabu kimefanya nini? Kimefunguliwa, tumevikwa tena mavazi tuliokuwa uchi. Wale ambao tulikuwa uchi tumevikwa mavazi, wale ambao tulikuwa tumevikwa aibu kama Joel alivyoimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumevikwa tena heshima. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mwanamume alitegua kitendawili cha Mungu aliyeziumba nini? Mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu hiyo kama Mungu aliweza kumpa Kristo hekima na ufahamu na ufunuo na neema ya kufungua mihuri 7, kadhalika huyo Mungu anaweza kupa. Kuna vitu kwenye maandiko ukivijua. Bwana asifiwe sana. Sisi tunafahamu kwenye Mithali kuna andiko linasema kwamba ufahamu mwema huo unaleta nini? Upendeleo. Kwa wangapi wanajua kwamba Mungu hana upendeleo? Tunyoshe mikono. Hata mimi najua Mungu hapendelei nyuso za nani? Za watu, lakini Mungu anapendelea watu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vya Mungu ukivijua, haki ya Mungu hutakaa uombe ulinzi kutoka kwa Mungu, hutakaa upate shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atakuwa anakufunika, kwa sababu umebeba nini? Umebeba siri zake. Biblia inasema siri za Mungu zina wao wamchao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Samson anawaambia watu wa Filisti. Sasa haya mambo yanaandikwa kwa jinsi ya nini? Ya mifano. Samson kwa nyakati hizo kwa sasa ilikuwa anampicture nani? Yesu. Sio kama tunaelewa? Samson alikuwa ni mfano wa nani? Wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wananiangalia sijui kama wananielewa. Samson alikuwa ni mfano wa nani? Wa Kristo. Kama vile jinsi maandiko yanasema mambo haya huandikwa kwa jinsi ya nini? Ya mifano kwenye Wagalatia 4:23, 3:23 au 4:23, 4:23. Bwana asifiwe sana. Kama vile Biblia inasema kwamba Hajiri alikuwa anafananishwa na agano la nini? La kale. Ndivyo Biblia inasema lililojengwa juu ya mlima nini? Sinai. Na Sara ni agano jipya. Bwana asifiwe sana, ambalo limejengwa kwenye mlima Sayuni. Muungwana. Bwana asifiwe sana, ambaye kwa kutoka kwake tunarithi kupitia ahadi, sio kupitia torati na utumwa. Sio kama tunaelewana. Kwa Samson alikuwa anawakilisha Kristo Yesu, na Samson alikuwa ana neno ambalo amelifunga, ni fumbo. Hebu sema fumbo. Kuna mafumbo ya Mungu ambao usipojua jinsi ya kuyafumbua maisha yako hayatakayobadilike. Mitazamo, mwenendo wako, mafanikio yako hayatakaye hutaka uone. Hutavikwa mavazi na mbingu, hutolishwa na mbingu. Kwa sababu kuna ili upewe vitu vya kimungu lazima ndani yako uweze kufungua. Bwana asifiwe sana. Na hiyo neema anatoa nani? Anatoa Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Kitabu cha Wakolosai ya kwamba ndani yake Kristo zimesitirika hazina zote za hekima na nini na maarifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hawa jamaa wa Filisti walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa sio wacha Mungu, walikuwa hawajatahiriwa, maana yake walikuwa hawajaokoka wala hawana plan za kuokoka, lakini walijua, walitumia mbinu fulani fulani za kuweza kupata nini? Kupata hicho kitendawili. Na kweli na Kristo, yaani wewe umeokoka wewe hujaokoka, ukijua hivyo vitu ukaenda ukamweleza, ukamwambia Bwana ni 1 2 3, hata kama umeokoka hujaokoka atakufanyia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kuna watu walipokea uponyaji, kuna watu walipokea uzima, kuna watu walipokea mafanikio bila hata yaani walikuwa hawana time na wokovu, wao walikuwa na time na material thing. Walikuwa wanahitaji kula, kuponywa, kubarikiwa fedha na nini na nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kristo ukija kwake, chenye utakitaka imani, yani ukiona ukiamini tu. Bwana asifiwe sana. Ukijua zile funguo za kumwendea Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utachukua chochote kile kwake chenye unataka. Bwana asifiwe sana. Kama tunavyosikia yule mtu mwenye mamlaka ambaye alimwambia Kristo, Bwana wewe hustahili kuingia ndani ya dari yangu kwa sababu na mimi ni mtu mwenye mamlaka. Bwana asifiwe sana. Akamwambia wewe sema nini? Sema neno tu. Alikuwa ana shida na wokovu. Yeye alikuwa anataka mfanyakazi wake afanye nini? Aponywe. Ila alisikia kuna nabii katika Israeli ambaye akikuwekea mikono, akikuombea unafanya nini? Unapona. Bwana asifiwe sana. Alikuwa hajui kuna kwenda mbinguni, yeye anajua anaishi maisha yake tu. Alikuwa ni jamaa lenye mamlaka tu. Bwana asifiwe sana. Lakini alijua kuna kitu alijua cha siri, akajua jamaa au watu wanamtazama kikawaida, lakini huyu sio mtu wa kawaida. Akamwambia Bwana wewe mbona unaonekana wa kawaida, lakini mimi nikikutazama hivi wewe sio mtu wa kawaida, haufananii, yani haufananii, yani hauonekani kama mtu mkuu mkuu, yani wewe wanakuona, lakini mimi sikuoni hivyo. Mimi nakuona wewe ni wa tofauti. Kristo akasema katika Israeli sijawahi pata ona imani ya namna hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Kristo akampa kwa sababu aliona ndani yake nini? Imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linasema hivi, katika huyo mwenye nini? Mwenye kula kikatoka chakula. Bwana asifiwe sana. Yaani tafsiri sasa ngoja nikuonyeshe. Huyo mwenye nini? Mwenye kula kikatoka chakula. Alafu na katika huyo mwenye nini? Mwenye nguvu ukatoka nini? Utamu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tutafsiri hapa. Kama muda utanitosha nitamaliza, utanielewa. Lakini kama hutanitosha hapo penye nitaishia na Bwana atajua vile jinsi atakusaidia. Lakini neno la Mungu lipo. Wewe ukitaka kujua zaidi utaenda utamuomba Roho Mtakatifu atakuingiza kwenye siri za nani? Za Kristo. Kwa hiyo lazima ujifunze kumwomba Mungu. Mwombe Mungu, nifunulie fahamu zangu, fikra zangu, nipate kujua na maandiko. Niweze kujua vitu ambavyo nikikaa navyo kwenye maombi, Kristo atanivisha mavazi, Kristo atanivisha chakula, Kristo ataniongoza katika njia za uzima. Kwa sababu ili uthibitike kwamba, ndio maana Biblia inasema kwamba maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, si ndio? Umeona? Ombeni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale anasema ukiweza kuzisoma neno tu ya kawaida, kwani unafikiri Mafarisayo na Masadukayo nyakati hizo walikuwa hawajui Biblia? Biblia hii waliokuwa wanaisoma kina Petro ndio hiyo hiyo walikuwa wanaisoma Mafarisayo, lakini wao haikuwaletea nini? Kupatanishwa na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bali iliwaweka mbali na nani? Na Mungu. Lakini ni Biblia hii hii wanasoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji neema ya tofauti ya kujua jinsi ya kubehave na mwili wa Kristo au kubehave na mke wa Kristo ambaye ni kanisa, ili uweze kupata kufunuliwa macho yako upate kuzijua nini? Siri za Kristo. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu analiangalia nini? Neno lake ili apate kulitimiza. Na kweli Samsoni alisema mkiweza kunifunulia kitendawili changu nitawapa mavazi 30 ya kitani safi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wanafikiri mimi nazungumza hadithi. Fungua Mithali 25 mstari wa 2. Kuna watu wanafikiri mimi napiga story hapa. I'm not talking stories guys, I'm speaking the word of the Lord. Mithali 25 mstari wa 2. Mimi nitafika nitasoma. Biblia inasema hivi, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Hebu sema utukufu wa Mungu. Yaani ndivyo anavyopenda yani. Yaani Mungu vitu vyake haviko waziwazi. Yaani utajiri wa kimungu umefichika. Maarifa ya kimungu yamefichika. Yaani kama vile ndio maana Biblia inaita hazina za hekima na maarifa. Hazina ni mfano kama wa madini ya thamani, kama vile unavyozungumza almasi, vile unavyozungumza dhahabu na madini unayojua kama tanzanite na vitu kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa haviko tu waziwazi. Biblia inasema hivi, ni utukufu wa Mungu, mstari wa 2. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza. Hebu sema kuchunguza. Kusema tena kuchunguza. Kwa Mungu anaficha. Sasa mfalme tafsiri yake hapa, ngoja nifunue kidogo. Bwana naomba unipe neema. Nifunue maneno yako. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Petro. Petro inasema hivi kwamba sisi tu uzao mteule, ukuhani wa nini? Wa kifalme, watu tulioteuliwa kuwa watu wa miliki ya nani? Ya Mungu.
Sio kama tunaelewana? Kwa ukuhani wa kifalme. Zamani katika Agano la Kale kulikuwa kuna ofisi kuu ngapi? Nne, si ndio? Kulikuwa kuna wafalme, kuna makuhani, manabii na waonaji, si ndio? Four great people kwenye kipindi hicho. Na hawa walikuwa hawawezi kuoperate kwenye zote gift mbili, huwezi kuoperate katika hizo gift mbili moja wapo, lazima uwe na moja tu. Ndio maana ukisikia mfalme, wafalme walikuwa wanafanya kazi sana na manabii na makuhani. Bwana asifiwe sana. Kuhani alikuwa hawezi kuwa nabii na nabii alikuwa hawezi kuwa kuhani. Mfalme alikuwa hawezi kuwa kuhani wala mfalme alikuwa hawezi kuwa nini? Kwa nabii. Kwa lazima uwe specific kwenye ofisi moja. Lakini kwenye Agano Jipya, huyu mtu unaweza kuhudumu kwenye ofisi hata tatu. Kama Paulo. Paulo alikuwa ni mtume, mwalimu na nabii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa katika Agano Jipya unaweza ukavikwa mavazi matatu. Samson anasema mavazi 30. Kama kwenye Agano la Kale kwenye kitabu cha Mwanzo Yusufu alimvisha mdogo wake wa mwisho Benjamin mavazi mangapi? Mangapi? Matano. Haleluya. Five garments of Jesus. Mimi naitaka the garment of Jehovah. Bwana asifiwe sana. Kwa mavazi matano. Na mavazi matano ile ilikuwa ni prophecy au ni unabii katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Kristo katika kitabu cha Waefeso atakuwa na huduma ngapi? Tano. 5 minutes, five fold ministry of Jesus. Umeona? Kuna utume, unabii, uinjilisti, mchungaji, mwalimu. Five gift of Jesus in ministry. Alafu kuna nine gift of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu vimesitirika. Kristo anaweza akakuvika hayo mavazi. Sasa hizi ni vitu kwa jinsi ya nini? Ya roho. Unajua katika kitabu cha Zekaria, Joshua alivuliwa vazi chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akavishwa vazi jipya, lakini katika jinsi ya nini? Ya roho. Malaika ndio walikuwa wanafanya hizo kazi. Wewe unaweza kushangaa mtu ghafla anaweza kuwa, kwa mfano mimi watu wengi hawanidhaniaje. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanasemaga Isaac. Ndio Isaac tumemjua huyu. Bwana asifiwe sana. Mimi mwenyewe najishangaa. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu, mbona hufanani vile huko haufanani? Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu gani? Kuna vitu nimejua kwa Kristo ameanza kunivika nini? Mavazi. Bwana asifiwe sana. Kwa namna ya nini? Ya roho. Sio kama tunaelewana. Bwana asifiwe sana. Lakini hivyo vitu vimefanya nini? Vimesitirika, viko hewani hewani tu. Haviko tu juu juu. Bwana asifiwe sana. Kwa Samson anawaambia hivi, mkinitegulia kitendawili changu, vitendawili, mkinitegulia nitawavika mavazi. Hebu sema utavikwa mavazi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanapenda kuvikwa mavazi na Kristo? Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo kazi hapo. Sasa Biblia inasema ni kazi ya mfalme kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utukufu. Ni utukufu, yaani ndivyo inavyotakiwa ni mfalme. Sisi si makuhani wa kifalme. Kwa hiyo tunahudumu katika ofisi ngapi? Mbili katika Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Yaani ukizaliwa, ukiokoka, ukijazwa Roho Mtakatifu, unaweza kuhudumu kwenye hizo ofisi mbili. Unaweza kuhudumu kwenye ufalme. Sasa hapa tunazungumza in terms of spiritual positions. Tunajua kwa mfano mchungaji Dadi hapa yeye ni kuhani na ni mfalme. Ndio ana neno la mwisho juu ya hii anga lote. Akitamka akisema 1 2 3 haitakuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameketishwa kwenye kiti cha kifalme, na lakini katika sehemu nyingine tena ameketishwa kwenye kiti cha nini? Cha kikuhani. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wanaitwa wenye mamlaka. Ndio maana dadi akikuwekea mikono. Yaani kwa mfano sasa hivi Kitale huko naye ni mfalme, si ndio? Kwa sababu gani? Aliwekewa ile neema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kadhalika na sisi tupo kwenye hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Kwa tu makuhani wa kifalme. Yaani wewe ni kuhani mfalme. Bwana asifiwe sana. Daudi alikuwa mfalme, akaweza kuwa, ndio maana ili Daudi afanye kazi zake za kikuhani, lazima alikuwa anafanya kazi na kina nani? Na kina Abiathari. Sio kama tumesoma kwenye kitabu cha Samueli. Alikuwa anamuita, lazima amuite kuhani achukue naivera, anakaa anamuuliza Bwana. Kuhani ndo anafanya zile ministry.